Bazuka asubuhi.
Mm.
Asubuhi lazima ujitume.
Lazima tuchukue, maana ndo hali ya maisha hiyo.
Na kuna wale wazee wanasumbua mpaka niwawahi kama saa 2 ndio nimefika ofisini.
Sawa mume wangu, lakini uwahi kurudi jamani.
Ah, jamani, ushaanza tayari, ushaanza maneno asubuhi. Mimi nishakuzoea.
Wallahi tena, maana juzi ulichelewa, sijui ulikuwa umeenda wapi.
Nakuahidi, mimi nakuahidi sitochelewa.
Sawa mume wangu, nakupenda pia mume wangu.
Usiwe na wasiwasi, nakupenda. Jamani. Haya, sawa. Siku njema basi. Sawa. Bwana. Wewe Salim, hebu njoo hapa. Yaani wewe kila siku nasikia huendi madrasa. Leo ninakuja kuona live kabisa. Mbona hujaenda madrasa?
Nafukuzwa na pesa za madrasa.
Ah, pesa za madrasa. Huyu Sabi wanijua, wanisikia lakini. Angalia, ingia ndani. Ingia ndani. Pesa ya madrasa. Yaani kila Jumamosi watakuwa pesa ya madrasa. Kila siku, yaani imekuwa kama tabia, mtindo sasa au maustadhi yao. Wanijua wanisikia huyu. Sasa kwa taarifa yako, huendi madrasa wala chuoni wewe. Uzi sana.
Salamu alaikum Sheikh.
Ah, wa salamu ustaz.
Vipi hali?
Ndio sijui.
Za masiku Sheikh wangu.
Ah, njema afu kwako.
Muda sana hatujaonana.
Ah, bwana masiku mengi.
Upo kweli?
Ah, nipo.
Vizuri.
Harakati tu ndo zimenibana bwana.
Familia.
Bwana, siwajua tena.
Si ni hivyo bana. Afadhali nikuona Sheikh.
Ah, ulikuwa unitafuta?
Alikuwa nakutafuta sana Sheikh wangu.
Unaonekana una jambo eh? Nipe jambo.
Lipo lakini si kubwa vile.
Ah, hebu nijue basi.
Asikushtue Sheikh. Kuna ule msikiti wetu Sheikh. Ule msikiti sasa uko na shida sana.
Msikiti wetu.
Mabusati hamna. Spika juu zimeharibika. Alafu yenyewe kukinyesha balaa.
Bwana.
Naam. Sasa mimi
Sasa ulikuwa unaendelea tufanyaje?
nilikuwa naonelea yani nikutafuta wewe unipe mawazo. Maana kama mimi sina pesa.
Sasa unajua sasa kama shida kama hizo huwa zinahitaji ufafanuzi.
Naam.
Unaona?
Si ndio?
Na ufafanuzi wake sasa ni tufanyie marekebisho. Na marekebisho kwa sasa kusema swala la msikiti ile bwana ni la kijumla, umeelewa?
Naam.
La kijumuiya.
Kabisa nakuelewa.
So mimi nilikuwa naonelea tufanye kiharambee.
Naam. Hapo kwa harambee umeongea.
Harambee tuchangishe changishe, at least kile tutakachokipata kitasaidia mahali.
Naam. Kabisa, yani hapo ndio maana nikutafuta.
Umeona sasa?
Yaani unaona busara sana kufikiria.
Sasa hapo kama tumekubaliana, itabidi tulifikishe hili jambo kwa kamati ya msikiti ili tujue tutaanzia wapi.
Naam. Naam. Kabisa. Lakini sasa mwenye kwenda kwa kamati wewe Sheikh.
Ah, usijali, mimi nitaongea nao, naelewana nao vizuri sana wale mashehe wale.
Ah, sawa sawa.
Unaona? Pia nitamuelezea huyu bwana Vurugu, najua hawezi kataa.
Naam. Hawezi.
Hawezi kataa. Bado lakini najua ana kichwa kigumu lakini ataelewa.
Sawa.
Umeona?
Ataelewa, si mtoto wake tuko naye pale pale.
Mtoto wake yeye, si umeona sasa hawezi kataa.
Si ndio? Sawa Sheikh, acha nifikie hivyo madukani tutapatana.
Ah, sasa mimi nilikuwa naenda kuona mtu hapa mara moja, tutakutania huko baadaye.
Naam. Sawa Sheikh.
Sawa.
Jambo.
Salama sana.
Wewe nawe hizi tomato zako wauza gani?
Joli kivipi? Mbona naona sawa tu mimi.
Alafu sijui soko pia nalo linkuwaje. Upata tomato vidogo vidogo.
Ah, tomato
Nifungie tomato basi.
ndio za mia ngapi basi?
Nifungie tomato za 500. Alafu na unikatie katie cabbage.
Kabeji kama la ngapi?
Bibi ya Sheikh mwenyewe nakuona.
Ndio nini?
Pata kwa mboga hapo.
Oh, nataka muandalie mume wangu akirudi apate chakula iko tayari.
Wewe naye na mume wako basi jua alikupa nini? Kila kitu mume wangu, mume wangu, mume wangu. Hebu angalia. Mpatie hiyo cabbage. Mimi nitalipa. Mpatie hii, mpatie. Mimi nitalipa.
Wakuwa.
Sasa uchukue basi, mtu akipewa anachukua kwanza.
Ah, sawa, asante.
Alafu sasa wewe mbona hutaki kunielewa lakini jamani.
Nikuelewe na kipi wewe?
Kwa hatujaongea sisi mimi naye.
Nini? We.
Jamani.
Wewe si una mke nyumbani na mimi ninaolewa.
Sasa kama nina mke lakini si Waislamu anaruhusu mke wa kwanza, wa pili, wa nne.
Ah, samahani ndugu yangu, nampenda sana mume wangu.
Jamani.
Siwezi. Kwanza hata silitaki likabishika. Nifungie tomato zangu, sitaki kuwa maji maji mimi.
Ma.
Nifungie tomato zangu. Niondoke.
Mbona lakini yani mke lakini wewe wazo wako.
Ah, tena tuheshimiane.
Jamani.
Tuheshimiane kabisa.
Maimuna. Yaani Maimuna sasa hivi wajifanya ongea sana.
Nyamaza. Nataka kusema kwa mume wangu. Umezidi na nitamwambia huyo mke wako.
Ole wako useme.
Nitasema.
Ole wako wewe. Yaani wajifanya. Lakini huyu dawa yake kuna. Kwenda kusema kitu kwa ina mdomo hivi.
Asalamu alaikum.
Waalaikum salaam, niambie.
Poa.
Vipi hali?
Salama, sijui wewe mwenzangu.
Ah, mimi niko poa.
Nakuona mwenyewe kutoka sokoni.
Niambie, mwanao yuendeleaje na madrasa?
Hata sijui kama yuhudhuria ama vipi, maana babake kamkataza asiende madrasa.
Kisa
Yuwasema yuwapoteza muda madrasa wakati kuna shamba yuwafaa alime.
huyo mume wako,
Yule mume wangu nakwambia amenifika hapa, yaani bado kidogo anifinike mzaa.
na kwanza isitoshi huyo bwana wako huyo leo anikosea heshima sana. Yaani wa kunisimamisha mimi barabarani steji kule sokoni kule kwa mama mboga kule, ndio anitongoze.
Yaani yule mume wangu mie kakutongoza wewe?
Huyo mume wako huyo huyo
Mbona kakosa adabu hivyo?
hana heshima kabisa. Mimi namuona mtu mzima.
We sawa, atakiona maana yuanipalilia, yani yuanichokora chokora, yani yuachokora, yuanitibua yule mwanamume. Hey, acha niende Swaiba.
Sawa ndugu yangu, lakini kuhusu hili swala la mtoto kwenda madrasa itabidi niende nikakae na mume wangu tuliongee. Ataongea naye kama mume mwenziwe.
Wallahi tena kaa na mumeo mwambie enda kaongee na yule, maybe atamuelewa, maana mimi hanielewi kabisa yani. Kwa heri Swaiba, maana
Ni sawa mwenzangu, acha niwanie kapike mume wangu.
sawa, nikishaongea mambo nakwambia nasikia kambe ile tumbo la waka moto, kambe na ulcers.
Ah. Sawa.
Alafu mke wangu nimkumbuka. Juzi nilipatana na Sheikh Kasim huko njiani, kazungumza kuhusu ile swala la msikiti.
Marekebisho.
Akaniambia ataongea na kamati ya msikiti fanya harambee ili tupate pate vile vijipesa. So ajua kijiji chetu hakina pesa hiki. Sasa ili tufanye ukarabati ule msikiti, maana sasa naona anguka kabisa.
Ni kweli mume wangu, hapo pana wazo pia. Alafu isitoshe
Na kivurugu. Ustaz kiasi, ustaz wangu. Asalamu alaykum.
Salamu.
Vipi hali?
Bwana ustadhi.
Naam.
Anataka kuanza mawaidha hapa tena. Mimi mawaidha yako siyataki.
Si mawaidha shekhe.
Nini sasa?
Nilikuwa naulizia yule mtoto wetu. Unajua akiwa nyumbani wako, akienda madrasa.
Hebu subiri.
Akiwa nyumbani wako.
Subiri, mtoto wa nani?
Ah, naam. Wetu. Ah, sawa, mtoto wako.
Mtoto wangu ana nini?
Mbona aje madrasa?
Sasa madrasa mimi nilimleta ukamfukuza. Mbona umfukuze?
Silikuwa ulipi?
Sasa basi mwache nyumbani alime.
Ah, tumeona ataharibikiwa tu kule nyumbani.
Sasa watakaje?
Heri aje madrasa.
Watakaje?
Au ya mtoto yatoke mazizi. Kwa sababu wewe ndio ulimfukuza. Mtoto wangu yuko shambani walima.
Sawa, yule mtoto wako. Tuachane na hayo. Kuna msikiti.
Msikiti na nini tena? Msikiti si msikiti upo tu swali.
Msikiti tulisemaje?
Sasa nyinyi mlisemaje? Mimi nilikuwa
Nilikwambia hiyo story shehe wangu.
kuhusu nini?
Tutakuwa na harambee hapa msikiti.
Harambee tena. Misikiti na jamii ya Waarabu. Haya, mimi na msikiti wa kina wapi tena?
Ah, sasa msikiti wa hapa na Waarabu ngopi.
Sasa jambo la pesa kwa msikiti ni la Waarabu. Ah, wewe mjigo mwenzangu wa
Hao Waarabu hatuna sasa.
sasa kama hamna tafuteni.
Tutafanyaje?
Mimi simo kwenye ile group. Kwanza haya mambo haya ya kusikia sijui harambee msinihusishe kabisa. Na nilikataa.
Ah, mzee ngoja.
Nilikataa kata kata. Muulize mwenzako kasi. Nitakuja wavuruga nini? Tuanjie naitwaje mimi?
Na si mtoto wako si yeye swali hapa hapa shehe.
Naitwaje mimi? Vurugu.
Vurugu.
Niogope sana.
Shehe. Ustazi. Vurugu. Yaani bwana vurugu imfikia temu yuko hivi sasa. Ala. Hapa pako na kitu hapa. Si hivi hivi.
Angalia.
Sawa, kingeruka hii.
Kinguruka.
Sielewi, tumekwambia.
Haya ya. Elewa. Dabu dabu.
Tuelewi sema kwa nini? Ah, wazee salamu alaikum.
Ah, walaikum salaam.
Nawaona mwacheza.
Ah, karibu bwana.
Sasa hili yule mimi nilikuwa nalicheza hili. Zama zangu hili. Ah, hakuna kupisha.
Acha kujisifu bwana, karibu hapa uonyeshwe.
Kwani nini pishe bana?
Haya, njoo hapa.
Yule toka bana. Twende hapa.
Pepa hapa wewe.
Tulia, twende.
Kama kutoka Dubai wewe.
Kwa Dubai, Dubai hiyo
Wakuona hiyo Dubai.
Ile dude mimi nalijua.
Hivi hivi.
ni hivyo hivyo eh.
Angalia. Hivi hivi ndio kulijua hivi.
Ah.
Kinguruka kama nini?
Ulijua.
Tulia, tulia.
Wataka lipi mwanzo mwenyewe kingiruka ama
Tulia.
Tulia, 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 twende.
Tunaona mpaka hata kula pia uone.
Zimepotea kesho.
Twende, twende, twende.
Njaa.
Twende, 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 twende.
Ile ndio la Dubai ile.
Twende, twende.
Dubai wewe.
Tulie.
Ah, mimi afadhali niondoke bwana. Machezi kama ni haya. Afadhali wewe njoo cheze naye. Hebu nimalize mwanangu hivi.
Sasa ondoka nini?
Nimalize maana hata juu hii.
Wenyewe.
Yeah.
Asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Hamjambo hapa.
Hatujambo Shem.
Ah, huyu bwana yupo.
Ashatoka akwenda kubangaiza.
Itakuwa vizuri niongee na wewe.
Sawa, karibu.
Shukrani. Management.
Karibu Shem.
Shukrani.
Aya, shemegi yangu.
Sasa shemegi bana, jambo kuu lililonileta hapa mimi kuhusu huyo mmeo. Ah, bwana Vurugu bwana siku hizi amekuwa kichwa ngumu sana.
Nakwambia ni mume wangu, lakini yani mpaka mtoto akamtoa madrasa.
Yaani hapa unajua nilikaa na Ustadhi Alid siku za hivi karibuni, akaniambia ule msikiti unafaa kufanywa marekebisho.
Kabisa, jule msikiti mkubwa alafu.
Alafu ukiangalia sisi wenyewe hapa ndio waumini wa msikiti, kwa hivyo mimi yani sisi mimi na ustadhi tukachukua jukumu la kuwa tukaamua tufanye harambee tuchangishe pesa za marekebisho. Sasa mimi nashangaa kwenye jambo la dini kama hili, shekhe wangu yakataa. Sasa sijui ataka kuhusika kwenye jambo gani. Ndio maana nimechukua maamuzi ya kuja kuongea na wewe mke wake, nione kama unaweza ongea naye akabadilisha maamuzi.
Nakwambia Shem Kasim umefanya jambo la muhimu. Lakini sasa yule mume wangu alitoka familia yenye iko na dini, nakwambia mashehe na maustadhi toka huko kwao.
Lakini yeye simuelewi, hata sijui alifuata nyayo za kina nani, mi hata sielewi.
Jamani. Yaani Bwana Kasimu.
Bwanavurugu, karibu bwana.
Simama hapo hapo.
Ah bwana.
Bwana Kasimu, kwako nyumbani kuna nini? Umeona kule njiani hakutoshi mpaka unafika kwangu.
Ah bwana.
Mume wangu.
Taratibu basi. Wewe nawe nyamaza. Wewe nyamaza. Hii nyumba yangu si ya mkutano. Kwanza.